Bondia Twaha Kassim Rubaha ametangaza mwaka 2023 atakuwa anapambana kule visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Sahel Kamishiri katika pambano ambalo hajataja linafanyika lini, lakini kwa mujibu wa posti ambayo ameiweka ni mwaka huu 2023. Sasa bondia Twaha Kiduku ameweka posti hiyo na kusindikiza maneno yanayosemeka hivi: hivi kwani nimekuwaje? Haha, marashi ya karafuu yananukia, naiona Zanzibar tunaenda kuandika historia, na sipendi niandike historia peke yangu, kuwa sehemu ya tukio hili adhimu la kihistoria kwa kudhamini, yani sponsor, akiwatagi Official Peak Time Media ambao wao wameweka jambo mezani. Kazi kwenu wadau kudhamini pambano hili, akiandika bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa mwaka 2023 bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku atakwenda kupigana kule visiwani Zanzibar dhidi ya bondia Saleh Kamisi, pambano ambalo amelipa jina la Ngumi Karafuu Zanzibar, anavyosema hivyo katika ukurasa wake wa Instagram wa Twaha Kiduku au Twaha Kassim Rubaha. Sasa kumbuka, bondia Twaha Kassim Rubaha, kabla ya kukusomea maoni ambayo yameandikwa katika ukurasa wake wa Instagram, ni kukumbusha tu bondia huyu pambano lake la mwisho ni lile alilopigana dhidi ya bondia Victor Hugo, pambano ambalo bondia Twaha Kassim Rubaha alishinda. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Pambano lingine alilopigana bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku ni lile alilopigana dhidi ya bondia Abdul Karid ambalo pia alishinda Twaha Kassim Rubaha. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022 ambalo pia kama nilivyokuambia Twaha Kassim Rubaha alishinda. Twaha Kassim Rubaha, Twaha Kiduku pia alipigana na Alex Kabangu. Alex Kabangu, pambano hili ambalo Twaha Kassim Rubaha alishinda pia ilikuwa ni tarehe 26 mwaka 2022, ilikuwa ni mwezi wa 3. Kwa hiyo kwa mwaka 2022 Twaha Kassim Rubaha amepigana mapambano matatu na yote ameshinda, mwezi wa 3, mwezi wa 9 na mwezi wa 11. Sasa kwa mwaka 2023 pambano lake la kwanza ndio hilo analokwenda kufanya huko visiwani Zanzibar, ambapo bado hajataja tarehe rasmi, lakini tayari ameshaweka mpinzani wake hadharani. Kumbuka Twaha Kassim Rubaha ana historia ya kupigana na bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe mara tatu, mapambano mawili akishinda dhidi ya Dullah Mbabe, pambano moja akitoka sare. Pambano la mwisho walilocheza na bondia Dullah Mbabe ni lile lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku alishinda, lakini pia alishashinda katika pambano lingine lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 8, ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku pia alishinda katika pambano hilo. Pambano ambalo alitoka sare na Abdalla Pazi wa Pazi ni lile lililofanyika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2017. Sasa anakwenda kufanya pambano lingine huko visiwani Zanzibar katika visiwa vya marashi ya karafuu dhidi ya bondia huyu ambaye amemweka hadharani kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba ni Saleh Kamiski. Kwa mujibu wa Twaha Kiduku, pambano hilo lilifanyika mwaka huu 2023, na watu mbalimbali wametoa maoni yao juu ya pambano hilo na kile ambacho amekiandika bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema, mwanangu ikichuma tutatoboa kweli, kama ni Mrusi kimbia pambano. Ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku. Ni Mzuka Hamisi ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kassim Rubaha. Shosho pamoja sana, anaitwa Mbwana Ranji ameandika kupitia katika ukurasa wake wa Instagram wa Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Mwingine anaitwa Michael Mayenge, yeye anauliza tarehe ipi? Bila shaka tarehe ataiweka hadharani kwa sababu ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa sasa anakaribisha wadhamini mbalimbali waweze kujitokeza kudhamini pambano hilo. Michael Mayenga akiuliza tarehe ipi hivyo katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku. Twende huko lazima, ameandika Saisof, ameandika hivyo. Twaha hala, ukishamtandika huyu Mrusi njoo umalizane na Mwakinyo, ameandika Kaja Boza kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kiduku. Master King Bet yeye pia ameweka ujumbe wake hapa. Mwingine anaitwa Jamala Bonga TZ anasema kwamba tutakwenda wote kupiga mtu, ameandika hivyo kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Twaha Kiduku. Sosia Sonia anajiita hivyo, Sonia Abdalla anasema kwamba na mimi sikosi katika hilo pambano, ameandika hivyo. Meja Semunyu hajawahi kushindwa kitu, ameandika hivyo, anaitwa Kizazi Modo Farm, kwa kuwa Meja Semunyu ndio mwandaji wa pambano hilo. Mwingine anaitwa Cyprian Samson anasema kwamba mwamba mwamba huyu hapa kajichanganya na mtoto wa Moro, anaandika hivyo. Hatunaga mbambamba, tupo nyuma yako kamanda, anaitwa J4 huyu ameandika hivyo. Dennis Shegwa anasema hivi, ni mimi tu na nyie pia mmeona tangazo halina tarehe, anauliza, anaitwa Dennis Shegwa. Ndio hivyo, tangazo hilo halina tarehe, lakini bila shaka ataweza kuiweka hadharani siku chache zijazo, kwa sababu ameomba wadhamini waweze kujitokeza kudhamini pambano hilo. Mbona jitu lenyewe linaonekana jitu bovu hili, ndugu yangu, tutatoka kweli? Ameandika Solugu Godfrey, ameandika hivyo. Champion kila laheri, ameandika Jeff Bizi. Bendera chuma, mlingoti chuma, shosho nakubali sana mwamba, ameitwa Official Mtema, ameandika hivyo. Lini huyo? Yohana Mtu ameandika hivyo. Woyo nakubali homeboy, ameandika Dipunge TZ kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Mwingine anasema kwamba tunapiga kuwa nowadays, ameandika hivyo, anaitwa Kado 770. Shosho mwamba anaitwa Kelin Shosho. Mwingine anaitwa Ovongo, nakubali sana Ibra Sa, ameandika hivyo. Karafuu ameandika Popi Sofi huyu. Shosho anaitwa Uvungo Dola, anajiita hivyo. Kila laheri Dr. Manukato anajiita hivyo. Dr. Manukato OG ameandika kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Twaha Kassim Rubaha. Pambana Konki anasema kwamba kila laheri. Mwingine anasema kwamba Makodinda Mako Stamina, mlingoti chuma, bendera chuma, shosho anaitwa 85 babu, huyo anajiita hivyo. Mwite Mandonga Aiblandi, jamaa ana nyota ya kuvuta mashabiki, anaitwa Pasto Zeki, ameandika hivyo. Mwingine anaitwa anasema kwamba Ramadhani Juma, huyu anajiita hivyo, anasema kwamba karibu Zanzibar kaka, ujue tunakumisi sana na tunakupenda, amejiita hivyo. Sasa ndio hivyo, watu mbalimbali wakitoa maoni yao kuhusiana na pambano hilo la bondia Twaha Kiduku na Sahel Kaminsky. Bondia huyu anatoka huko Belarus, ndiye atakayekwenda kupambana na bondia Twaha Kassim Rubaha kwa mwaka wa 2023 huko visiwani Zanzibar. Ngumi karafuu, kwa mujibu wa Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku akiweka tangazo hilo. Nini maoni yako kuelekea katika pambano hilo na kile ambacho amekiandika bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay.